Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Rais wa nchi hiyo Joe Biden anatazamia kurejea kwenye kampeni wiki ijayo na kuimarisha dhamira yake ya kubaki kwenye kinyang'anyiro hicho, huku Wademokrati zaidi siku ya Ijumaa wakimtaka ajiuzulu kama mteule wa chama hicho. "Dau ni kubwa na chaguo ni wazi, kwa pamoja tutashinda," alisema Biden, mwisho wa kumnukuu. Kauli yake ilionekana kujibu ripoti zinazokinzana kwamba wanandani wa Bwana Biden wanajadili mustakabali wa rais huyo anayekabiliwa na changamoto na kuhusu iwapo atasalia kwenye kinyang'anyiro hicho au la. Katika wiki kadhaa zilizopita, Bwana Biden amekumbwa na shinikizo la kisiasa kumtaka ajiuzulu. Wito kutoka kwa viongozi ndani ya chama chake kutaka ajiondoe kwenye kinyang'anyiro hicho, kupoteza wafadhili wakuu na shinikizo la miito kwamba uamuzi wake wa kugombea kiti hicho unaweza kukigharimu chama chake. Democrats wana udhibiti wa bunge la Kongresi. Angalau wabunge 12 wa chama cha Democratic wamemtaka akae kando siku ya Ijumaa pekee na makamu rais Kamala Harris, ambaye anaangaliwa kama chaguo kuu la kuchukua nafasi ya Bwana Biden, alipewa jukumu la kuwafariji wafadhili waliokuwa na wasiwasi siku ya Ijumaa alasiri. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.